Gift Mo, mtoto wa miaka 4 kutoka jimbo la Makueni, Kenya, ni miongoni mwa watoto 12,500 waliofanyiwa upasuaji wa kurekebisha tatizo la kupasuka mdomo kwa hisani ya mashirika ya Smile Train na Kids Operation Room. Gift alizaliwa akiwa na cleft lip na palate, tatizo ambalo kwa mujibu wa mama yake lilikuwa la kwanza kuwahi kutokea katika kijiji chao. Tatizo hilo lilimfanya Gift kushindwa kunyonya maziwa ya mama yake alipokuwa mchanga.
Ilibidi tupelekwe nasari kwa sababu maziwa haingetoka kwa matiti ingie kwa kikombe. Nikamue, yani haingeweza kutoka juu. Unajua mtu akijifungua matiti na kuanga imeshikana, lazima mtoto aweke meno kwa matiti ndio maziwa itoke. Sasa nilikaa kaa kaa kaa, after 3 days kaanza kutoka.